Nataka nishukuru Mungu tena. Alasiri ya leo ni masaa mengine mazuri ambayo Mungu ametupa. Na wasalimu nyote, hamjambo. Karibu kwa channel yangu ya Dr. Wilson Swahili Channel. Kama vile jana niliweza kusema nanyi mawili matatu yanayohusu jambo la tendo la ngono, vile mtu anaweza faidika, vile mtu anaweza kupata hata manufaa mengi kwa tendo lile kwenu ninyi ambao mmekwisha kuoana. Unafahamu kwamba jana niliweka msingi kwamba ukitaka kulaaniwa, ukitaka kubeba misukosuko, bahati mbaya, mikosi na mahangaiko katika maisha, unaanza vile vitendo, kile kitendo bila kumhusisha Mungu, unaanza bila kukubaliana na wazazi wa kukubalie, unaenda na nguvu zako kwa sababu wewe ni kijana barubaru, wewe ni binti, matiti imesimama kwa kifua. Sasa wewe hauna haja tena ya kusikiliza hawa. Na nataka nikuambie siri moja ambayo inafanya watu wengi wamepoteza. Nataka ujue kwamba tendo hilo ni mlango, ni mojawapo ya milango mikubwa sana inayochangia mabaya na mambo mengi mabaya maovu katika maisha. Kwa sababu hata unaona hawa watu wanaohusika na nguvu za giza, sijui mnawaita Illuminati, mwingine mnaita Freemasonic, mwingine mnawaita Secret Societies, Black Hat Brotherhood, Red Hat Brotherhood. Kuna vikundi mbalimbali tu ambavyo vinaunganishwa na uwezo wa mapepo na mashetani. Hizo vikundi hilo tendo wanajua, wanafahamu faida yake na vile inaweza kusaidia. Mara nyingi unakuta unajiuliza kwa nini wanaweza ambia mtu nenda ukafanye ngono na msichana bikira, alafu ulete kitambaa kile, uje ulete hiyo kitambaa uweke hapa kwa madhabahu, ama uchukue binti ufanye na yeye kitendo kile, na uchukue panti yake, ile nguo ya ndani ulete. Hiyo nguo ya ndani inapochukuliwa, inachukuliwa kurepresent ile sehemu. Sasa hizo peke yake zinaweza kuharibu maisha ya mtu, zinaweza kumfanya awe maskini, inaweza kumfanya awe useless katika maisha, apoteze mwelekeo. Kama wakitaka kumrukisha kichwa, ataruka kichwa. Kama wakitaka kulemaza, kuchukua nyota yake ili asifaulu kabisa katika maisha. Ni mbinu ya kusababisha asifaulu kabisa. Wanachukua hatima ya mtu huyo kupitia kwa hizo vitu. Wanachukua nyota ya mtu kufanikiwa, nyota ya ndoa inachukuliwa, nyota ya masomo inachukuliwa, nyota ya kazi ya kufanikiwa maishani inachukuliwa. Anapewa ile roho ya kuhangaika, anapewa ile roho ya kubatisha, roho ya mikosi, roho iliyo na visirani. Sasa hiyo yote inatokana na mlango ule. Sasa ni tendo ambalo ningependa watu wengi muende tena muangalie sana. Siri ambayo nawapatia ni siri ambayo inaweza kuwainua pakubwa. Unafahamu kwamba kupitia kwa hilo tendo mwanadamu huzaliwa, na mwanadamu anapozaliwa alizaliwa kwa sababu ya hilo tendo. Unaona, kiumbe tumezaliwa sote viumbe kupitia kwa tendo lile, lina nguvu sana. Hebu jiulize siri zake za kuwezesha kwamba lile tendo linasababisha vitu vinazaliwa, kama wanyama wanazaliwa, animals, wanyama wanazaliwa, wanadamu wanazaliwa, wote kutokana na tendo lile moja. Hiyo inakuonyesha vile linaweza kutumika kuzaa mambo mema, inaweza kuzaa mambo ya baraka, mambo mazuri. Sasa ni wewe usome uelewe kwamba misingi ya hili tendo ni gani, inatakikana ianze namna gani. Kama vile nilisema, lazima upate kukomaa, katika sehemu fulani ya miaka fulani. Wacha vile ilivyokuwa kitambo, watu wazazi wanakuona hawakuoni na binti, wanaanza kusema huyu kijana yetu si mzima, hajawahi onekana na mtu wa kike. Au waone msichana amefikisha miaka 25, matiti imesimama na hajawahi onekana na mwanaume, wanaanza kuona wasiwasi. Hapana, hiyo ndio mbinu ya kujilinda, lakini pia uwe unajilinda hivyo na unafuata njia za kweli, kwa sababu kuna wale mnakaa namna hiyo, lakini maadui wameshawakamata. Kila wakati unakuta mtu anajichua, mtu anakuwa na masturbation. Ile ni roho mbaya, kujichua. Ile ni roho mbaya ambayo inaleta laana na inafungua milango mingi ya adui. Sasa kuna mbinu ambazo unaweza kulinda usiangukie pale. Jambo lingine unakuta kwamba kuna wale ambao wamehusishwa wakiwa wadogo, wanahusishwa katika vitu ambao tunaita kwa kizungu shrine. Kuna maboma yako na shrine, na yale maboma yana dedicate wale watoto katika hizo mashrine, idol worship na miungu ya baharini, marine kingdom. Sasa unakuta kwamba wakati ambapo anakuwa mkubwa, ana grow, akikuwa ni mtoto ambaye labda mwingine ni mke wa miungu fulani na mume wa miungu fulani. Sasa si ajabu unaweza pata mtu amekuwa mkubwa na hajakuwa na mambo ya wanaume physically, lakini aliolewa katika ulimwengu wa asili. Ni kwa sababu lengo kubwa ni kutumia lile tendo kuharibu maisha ya mtu huyo. Unaona, akishashikanishwa, anashikanishwa na mtu asiyeonekana. Nimekuwa na kesi ofisini, mama ambaye ana mume wake hapa, lakini mtu anakuja kila siku usiku analala naye na mume yuko hapo, ila anapewa usingizi kabisa, hawezi ona. Sasa huyu analala na huyu na anatoka. Na kuna kesi ingine pia nilikuwa nayo ya wote wawili, huyu anakujiwa na mtu wa kike na huyu anakujiwa na wa kiume, na wako kwa bedroom moja, na kuna kusumbuka, wanasumbuka katika maisha, wanasumbuka, wana vituko nyingi, wanaumia, pesa haipatikani, biashara za kufa, mikosi, magonjwa, milango mibaya. Hizi vitu zote zinachangiwa kwa sababu watu wanahusishwa katika ngono. Hata ukitaka kuprove kwamba nasema kweli, anza kuchunguza wale watu ambao wanaota kila wakati wakifanya ngono, kila wakati wakifanya ngono, utapata kwamba mambo yao katika ulimwengu wa asili haiwaendei vizuri. Kuna mambo inaharibika kabisa, kuna mambo inaenda mrama. Hii yote ni kwa sababu kuna mtu ambaye amefungua mlango mahali pale. Sasa hii video inaenda ndefu, lakini discussion itaendelea ya kukuonyesha kwamba hiyo area Mungu akikusaidia, kama unaweza kuepuka hiyo area na uombe Mungu akukupatia hiyo area, uwe ukiitumia kama vile nilivyofundisha kwa video ya jana. Unaanzisha ukiwa unaogopa Mungu, na kama ulianzisha bila kuogopa Mungu, unafaa utubu, alafu uombe Mungu, mwambie nimekumbuka mahali nilikosea. Katika Yeremia 6:16 inasema, simama ukaangalie nyuma, ukaulizie ulizie uone ni wapi uliacha njia, alafu urudi mahali uliachia uanze. Hiyo ni roho ya toba. Unafaa utubu, alafu acknowledge kwamba ulikosea, alafu katika kuendelea kwako sasa umuhusishe Mungu, uanze kuadopt zile tabia na zile mwelekeo wa tendo hilo zinazoambatana na baraka, zinazoambatana faida, zinazoambatana mambo mema, ili uweze kupata mazuri yanayotokana na lile tendo. Yuko Mungu wa mbinguni atakubariki, atasimama na wewe na atakufunika. Wema wake na fadhili zake zitaambatana pamoja na wewe. Kumbuka maandiko ambayo anasema, apataye mke apata kitu chema, naye atajipatia kibali mbele zake Bwana. Kunayo kitu ambacho kimewekwa na kinaitwa kibali. Kibali kwa upande wa kazi, kibali kwa ndoa, kibali kupata watoto, kibali kwa maisha, kibali kwa afya, kibali katika kila maeneo. Kunayo kibali ambayo inakuja kwa sababu Ya kupata mke. Mwanamke ndiye ako na mshipi wa upendo. Mnapokuwa pamoja katika amani na furaha na upendo, unakuta ile mshipi inakufunga, inaachilia baraka kwako. Mungu akubariki. Shiriki video yangu na watu wengine, waelekeze katika channel hii, waambie kuna mambo mazuri ya kujengeka, ya kujenga jamii na kushauri vijana yanatendeka katika hii channel. Mungu akubariki na mwanangu, utafaulu, utafanikiwa na utainuka. Yuko Mungu upande wako. Amen.